Mtazamaji wa Bonatv kokote unaponitazama, leo nilikuwepo kwenye shughuli, na huku kwetu sisi waga hatukosi shughuli, na shughuli zetu waga zina mengi sana sisi Waswahili. Niite Mswazi, ukiniita Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Niko na Mswahili mwenzangu ambapo leo yeye alikabidhiwa ushoga. Ushakabidhiwa ushoga wewe? Sasa huku kwetu watu wanakabidhiana paka ushoga. Nimekutana na mtu ambaye siku ya leo kwenye moja ya shughuli ambapo alikabidhiwa ushoga, yani kuna shoga yake ambaye sijajua ni kwa muda gani walidumu kwenye ushoga wao, ila amekabidhiwa ushoga.
Anaitwa Mariam Din, leo anakabidhiwa ushoga. Wazazi wanaokabidhi ushoga leo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariam. Mariam nani?
Naitwa Mariamu.
Mariam nani?
Mariamu Amadi.
Mariam Amadi. Kuna ile jina lako alikuwa anakuita ndani Mariam nani?
Ah, no.
Nitajie basi lile.
Sitaki.
Lile utaki.
Ne.
Ah, sawa, naona leo bwana umekabidhiwa ushoga. Kwa nini watu wamekukabidhi ushoga?
Marafiki zangu.
Marafiki zako. Pambe zako wale.
Yaani wale pambe zangu sana Foma. Tunakutana na Foma kwenye kampani yani. Kwenye mambo kama ya kulewa, ya starehe. Kwa hiyo yani umenipenda kama kampani. Wakaniambia tutakuwa tuna jambo letu la mada, tukabidhi ushoga.
Kwa hiyo ukakabidhiwa ushoga.
Ushoga nimeupokea.
Kindaki ndaki.
Yaani kindaki ndaki kabisa.
Ushoga ule ni una gharama ama ni umepewa bure? Kwa sababu unajua watoto wa Kiswahili bwana.
Ushoga ule una gharama ule, lazima nirudishe.
Lazima urudishe ule.
Lazima nirudishe.
Na ule ukitaka kurudisha ushoga unatoa kiasi gani labda?
Kanipa 200,000, nitapeleka 400,000. Ushoga ndo nautaka.
Yaani hapo ndo unautaka ushoga.
Yaani nautaka sana ushoga na nawapenda.
Nini kimekufanya utaki ule ushoga?
Yaani nawapenda na wananipenda.
Na wanakupenda.
Vibaya mno. Familia ya Mako. Shangazi zake mtarajiwa bibi harusi. Wale shangazi zake ndo marafiki zangu mie. Yaani hivyo.
Kwa hiyo leo wao walikukabidhi 200,000 za Kitanzania.
Wamenikabidhi 200,000, wanataka kunipa hela nyingi, nikamwambia nipe 200,000 tu.
Kwa nini?
Hii hela. Sitaki kuonekana mbambamba.
Uta mbambamba.
Wanataka kunipa hela nyingi, nikamwambia nipeni 200,000, na kule wakanipa 200,000.
Kwa hiyo katika 200,000 wewe unataka urudishe 400,000.
400,000, uwezo nao nao.
Kwa hapo ndo ushoga wenu utaendelea.
Utaendelea, sitaki ni mradi tu nichukue hela tu.
Kwa hiyo na wewe ukishachukua 400,000 na yeye siku na unaona utapeleka shilingi ngapi?
Anza kaniletea 600,000.
600,000. Mambo ya mjini mazito bwana.
Mazito sana, tena napendeza na noga.
Hatari. Mkope vikoba nyewe ukausha damu na kuja kututingisha huko. Eti.
Kausha damu, kuna kausha damu, kuna mikopo, kuna mambo mengi tu, changamoto nyingi tu.
Changamoto nyingi. Na hizi hela nyinyi watu wengi wanajiuliza mnazitoa wapi? Maana kila siku shughuli na kila siku mwatunza. Pesa nyinyi mnatoa wapi?
Kupambana tu, changamoto nyingi, mikopo, yani katika changamoto nyingi.
Kwa hiyo nyinyi kumbe mnakopa sana.
Huwezi kuishi bila kukopa.
Huwezi kuishi Kwa mnakopa sana.
bila kukopa. Kumbe huwezi kuishi bila kukopa. Na mwanamke mtoto wa mjini lazima akope. Kuna hasa, kuna black, kuna mwananchi, kuna vikoba, yani hivyo.
Kwa hiyo huwezi ukajiita mtoto wa mjini bila kukopa.
Huwezi kujiita mtoto wa mjini bila kukopa.
Mtoto wa mjini lazima uwe na madeni.
Uogopi deni mtoto wa mjini, yani hivyo.
Mtoto wa mjini haogopi deni?
Uogopi deni. Huwezi kuogopa deni hata siku moja.
Kwa nini?
Unajua kupambana.
We.
Huwezi kuogopa deni.
Sasa mimi najiuliza kuna sometime mkikopa huku kwenye sijui vikoba wapi huku kausha damu, watu wanakuja kuchukua vitu vya ndani usiposhindwa kurudisha. Nyinyi haiwaogopeshi?
Mwenyewe tu bila kujicontrol.
Kwa hiyo ukijicontrol vitu vinaenda.
So, unaenda vizuri tu mwenyewe.
Na wewe ushawahi kukopa mara ngapi?
Nie, ishakopa mara moja.
Mara moja.
Ndio.
Na ulikopa ulienda kufanyia nini? Ulikopa hela ulienda kufanyia nini?
Mimi nakufanyia biashara kama hivyo.
Biashara. Hatari pambe. Watu wanasema kwenye masuala ya wanawake kwenye ushoga watu wanakuwaga wadumu.
Pambe sana.
Unahisi ushoga wenu ambao huu mmeuingia leo utadumu?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu shoga yetu hudumu. Kwa sababu wale hawa hawana mambo ya Kiswahili.
Wale mambo ya Kiswahili hawana.
Hawana.
Wamenyooka.
Wamenyooka kusema ukweli. Ndio maana wamenipenda. Wanakuwa na watu wengi nini. Ndio maana wakanipenda Farida na Sumoe.
Wacha wewe.
Na bibi harusi mbao, yani wale ni wamenyooka, hawana mambo ya Kiswahili, hawana mambo ya kushikishwa akili, yani hawana mambo hivyo.
Pambe zako hawana mbambamba.
Hawana mbambamba hata kidogo, ndio maana wamenyooka yani hivyo.
Bingwa misimu yote.
Yani wako vizuri.
Wakati nasikia unaitwa pale kwenda kukabidhiwa ushoga, uliingia na moja ya mtu ambaye anafanya muziki wa singeli anaitwa MCzo. Kwa nini uliamua kuingia na MCzo na umemlipa kiasi gani cha pesa kuja hapa tu kukuimbia wewe kwa ajili ya kukabidhiwa ushoga?
Pambe langu tu. Pambe langu tu kaamua tu kunipa kampani kama kaka yangu, yani ananijua, kaamua tu kunipa kampani, tumefurahi.
Na hii plan uliandaa kwa muda mrefu au ilikuja tu baada ya shughuli ndio ukaamua ngoja nifanye kitu kama hiki?
Surprise tu amenifanyia.
Na ukaamua kuja na surprise ya msanii wako. Tayari umesimamisha ukumbi bwana.
Tumefurahisha tu kampani tu.
Tumeona, lakini umeliona nyomi ambalo watu wamefurahi kuona msanii wa singeli.
Tumecheka sana.
Wamefurahi sana.
Sana.
Kwa hiyo unatuahidi nini kwenye ushoga wenu ambao leo umekabidhiwa shoga yako rasmi?
Na ahidi tupendane. Tupendane, tupendane, tupendane sana. Wasisikilize maneno ya watu, wala mimi nisikilize maneno ya watu. Yaani tupendane, tupendane sana. Tunajua kwetu Temeke huko tandika tandika wambea wengi, talalila nyingi. Yaani ndio hivyo.
Kumbe watoto wa Temeke nyewe umbea ndio jadi yenu.
Umbea uko kila sehemu. Ila upo kuzidiana. Ila naomba tu tupendane, tupendane, tupendane. Kama mwa kunipenda ndugu yao na mimi nitawapenda.
Kitu gani ambacho ukikubali kabisa kwa ambacho kinakukera kwa wadada wa Temeke?
Na ile nitawapenda. Uongo. Mtu anaenda kwa mtu anatengeneza neno. Afule mtu naye anaamua kuchukia neno. Ushanifahamu?
Fahamu?
Kwa uongo wanao sana. Mtu anatengeneza skendo. Anaenda kwa mtu fulani. Oh, nani Mariam? Mariam kakwambia hivi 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 hivi. Na yeye tena unakuwa akili zako za kushikizwa unanuna. Lakini mimi sipendi. Tusinuniane, tupendane.
Una lipi la kuambia?
Tupendane tu.
Pendane.
Sina mtu ninayemchukia. Yeye akinichukia mimi nazidi kumpenda.
Ushawahi kuzipiga hata siku moja, kuzichapa hivi labda kwa sababu kweli kabisa Mariam?
Sijawahi kupigana hata siku moja.
Una lipi la kumwambia la kumalizia? Una lipi la kumwambia shoga yako?
Nani?
Shoga yako ambao leo umekabidhiwa rasmi.
Napenda sana, nampenda Farida Mako, nampenda shoga yangu Somoe Mako, nampenda bibi harusi nikiwa mimi shangazi zake. Kama namuita Farida Mako shangazi yake Somoe, na mimi nikiwa shangazi yake. Natakia maisha mema. Mwenyezi Mungu atupe uzima mpaka mwezi wa 6. Tuendelee tuje tena siku kama ya leo.
Wacha wewe.
Tufurahi.
Umemwandalia zawadi gani mwezi wa 6?
Sijajua Mwenyezi Mungu atanijalia. Siwezi kuahidi zaidi sangae nikashindwa.
Lakini dina seti itahusika.
Chochote nitampa.
Chochote. Tarajie gari, nyumba, kabati.
Nitamnunulia gari.
Gari aina gani? Wewe mwenyewe kwanza gari unayo?
Mwenyewe gari sina, lakini nitampa yeye.
Bwana anaitwa Mariamu. Mtu ambaye leo aliweza kukabidhiwa ushoga hapa kwenye moja ya shule ambapo alikuwa anakabidhiwa ushoga. Mimi nilikuwa Mswahili tu, mwasilishaji ya mengi ambayo yanaendelea huku kwetu. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii.